Complex. Naona pia wananchi nao walikuwa sehemu ya hii burudani ambayo kimsingi imepatikana hapa. Tuko poa?
Poa poa ndugu yangu.
Mwendelezo wa maumivu soka ama kile ambacho wananchi mnakihitaji pengine hakijapatikana kwa 100% kwenye hii wiki.
Sidhani kama ni mwendelezo wa maumivu, nadhani Simba wamepata alama tatu. Wao wenyewe wanahitaji kupongezana, lakini sisi kama Yanga tunajua ligi ni ngumu na aina ya mechi ambazo tunakutana nazo ni kama ni vita. KMC waliokuwa wanacheza leo na Simba ni tofauti na KMC ambao walikuwa wanacheza na Yanga. KMC waliokuwa wanacheza na Yanga ulikuwa ukimwangalia yule Lanso ni kama vinga mtupu. Lakini Lanso wa leo mechi imempalia kipindi cha kwanza, ameshindwa hata kuendelea kipindi cha pili. Ligi ni ngumu, lakini tunajua umuhimu wa ligi ya msimu huu na tutaishinda, iwe kwa kivumbi na jasho, iwe kwa damu na maji, lakini lazima tutaishinda kwa sababu maadui ni wengi, lakini lazima tuwashinde. Leo ilikuwa ni mechi ya mwenye nyumba na mpangaji wake, na mwenye nyumba akakubali mpangaji kuondoka bila hata kulipa kodi. Yaani pengine mpangaji kaamua kula kodi, alafu na mwenye nyumba hana chochote cha kumfanyia. Kwa hiyo nipigane kupiga mwenye nyumba na mpangishwaji.
Hii kasi hakuna namna hivi inawatisha kama wana Yanga, mwendelezo wa matokeo mazuri ambayo Simba wanaonekana kuyapata kwa michezo ya hivi karibuni.
Kutangulia sio kufika, mwenda pole ndo mla nyama. Hata Black Stars alianza kwa moto, lakini sasa hizi unajua alipo. Hata Arsenal the Gunners pale EPL alianza kwa moto, lakini sasa hizi unajua alipo. At least ikifika mizunguko 18 19 tutaanza kuambia huyu analikaribia taji, huyu anaelekea kupoteza ubingwa labda kwa mfano. Lakini sasa hizi ni bado mapema sana. Yanga tukiamka tu kwenye mechi mbili hapa vilio vitaanza, makelele kwa marefari yataanza, wazee watatoka wataitisha hadi press, lakini wao wanashinda za kwao, kikubwa na sisi tunashinda za kwetu. Kuangusha alama dhidi ya mpinzani kama Azam sio jambo geni la kushtua kiasi hicho. Azam naye ni tight, ana material ya title contenders. Haujui mechi nyingine zitakuja. Mimi nadhani Simba ndo anatakiwa hata kulaumiwa kuangusha alama dhidi ya Coast kama wanaotaka ubingwa kuliko Yanga kuangusha alama dhidi ya Azam, kwa sababu wao pia wameangusha dhidi yetu. Kwa hiyo kwangu mimi ni vitu vya kawaida sana, na mimi nadhani ikifika mizunguko 15 16 tutajua nani anaenda kuwa bingwa, nani anaenda kushuka daraja, lakini sasa hizi ni bado ni mapema sana.
Utabiri wa baadhi ya watu kumtabiria Jean Charles kuwa MVP wa ligi ni kama wanaonekana kwao wana pointi nyingi zaidi kutokana na namba ambazo anaendelea kuwa nazo na kuifanya Simba kuondoka na matokeo mazuri. Unaliona hilo?
Binafsi kwangu mimi naamini ni kiungo ambaye anabebwa zaidi na bahati kuliko ubora. Kwa mfano kwenye mechi ya leo amekuwa man of the match, lakini hakuwa na ile mikiki mikiki ya uwanjani sana. Pengine Deborah Fernandez Mavambo alifanya kazi kubwa kabla hajatoka. Valentin Nouma leo nimefurahishwa, yani binafsi Simba siwapendi, lakini amenionyesha ni mchezaji ambaye wa kimataifa kweli, ambaye akiaminiwa kucheza anacheza kwa kiwango kikubwa. Amecheza vizuri sana. Kwa kwangu mimi Jean Charles Ahoua ni kiungo ambaye anabebwa zaidi na bahati kuliko uwezo. Leo goli la kutenga, goli lake la pili kwenye mchezo wa leo, anakutana na sadaka kutoka kwa Shomari.
Anaokota.
Hiyo tayari ni goal contribution ya mawili. Rifaa kwenye mechi ya juzi ambao wamecheza Simba hapa, ameingia tu muda huo huo kama Ndondongela, amekutana na mpira amefunga. Kwa kwangu mimi hata ile goal contribution ya magoli 9 bahati inambeba zaidi kuliko uwezo, kwa sababu Simba hapo hapo katikati kuna viungo ambao wameperform kwa uwezo mkubwa kuliko hata huyo Jean Charles Ahoua, lakini bado Ahoua namba zimembeba zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana bahati kuliko hata ubora ambao yuko nao kiwanjani. Hata ukimsimamisha mshabiki yote wa Simba atakwambia Ahoua anazingua, lakini ukienda kuangalia namba zake zinatisha. Kwa hiyo tuishie kusema bahati inambeba, na kuna nyakati inafika sasa quality na beat bahati. Sasa hiyo talent ikija kubeat bahati ndio tunakuja kujua nani bora na nani sio bora. Lakini kwa sasa hizi ni kiungo ambaye ana namba nzuri sana ligi kuu ya NBC, lakini bahati inambeba zaidi kuliko hata ubora na anavyo operate kiwanjani. Sidhani hata sio mimi tu, hata kocha wake Fadlu sasa hizi ukimpa hii mic atakwambia afurahishwe na kiwango chake, lakini namba ndio hivyo zinambeba. Sometimes mchezaji anaweza asiwe na mikiki mikiki uwanjani, lakini namba zikambeba.
Lakini namba zikambeba.
Kwa hiyo tuishie tu kusema ni kiungo ambaye namba zinambeba na bahati pia inambeba.
Tuendelee kuheshimu namba.
Tuendelee kuheshimu namba, lakini bahati itapokuja kusizi, quality kurise, ndio tutajua nani bora na nani sio bora.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Kwamba.